Hujambo mpenzi mtazamaji, asante sana kujumuika nasi. Ni siku nyingine tena tunapatana hewani ili kujadili masuala mbalimbali yanayotukia hapa nchini Kenya, na vile vile tutakuwa tunaangazia masuala ya afya ya akili. Kumbuka kwamba mwezi wa Juni ilikuwa ni wakati ambapo nchi nzima ama dunia mzima ilikuwa inaangazia swala hili, na leo hili tutakapoketi kitako na Mind Haven Kenya ili kuangazia masuala ya afya ya akili sawia kwa vijana. Je, kuna suluhu ya wale ambao waliweza kuathirika, na iwapo waliathirika basi wataweza kusaidika namna gani? Vikundi kama Mind Haven vinaweza kuhusika namna gani ili kusaidia vijana wote kwa ujumla kuweza kujirudi na kupata usaidizi ulio bora na thabiti zaidi? Jina langu ni Moses Okech. Tunapoanza mpenzi mtazamaji, kumbuka kutufuatilia kwenye mtandao wa kijamii sa Facebook na YouTube Live. Tuma ujumbe mfupi ukituambia ni namna gani ulivyoathirika na afya ya akili. Wanasema kwamba afya ya akili si uendawazimu, bali ni tatizo tu ambalo linakuja na huenda likatoweka. Sina budi kusema tu hivi tu ndivyo tumeanza Bunge la Wenyeji. Asante sana kujumuika nasi. Tafadhali ambia watazamaji wetu nyinyi ni kina nani na majina yenu halisi. Tuanze nawe.
Asante. Jina langu ni Brenda Aswan. Mimi ni mmoja wa
Moja.
Niendelee tu.
Wewe ni mmoja wa Mind Haven.
Mimi ni mmoja wa Mind Haven, member wa committee, na pia nafanya counseling psychology pale shuleni.
Kabisa, asante sana. Wewe?
Kwa majina naitwa Tarzan Mulinge. I'm still a student at KCA University taking software engineering. Mental health is a calling. I do it as a calling. I'm among the committee members in Mind Haven. Yeah.
Asante sana. Hao ndio wataweza kunisaidia pamoja na viongozi wao ambaye ni Ng'ang'a ataweza kujumuika nasi, vile vile Jerry pia ataweza kujumuika nasi kwenye awamu ya pili. Ganda nasi mpenzi mtazamaji tunapoanza, na ikumbuke kwamba ni mwezi wa Oktoba ambapo tunaanza tu mambo hivi. Basi tukianza mwezi mpya vizuri sana, hakikisha kwamba afya yako ya akili ipo thabiti. Kabla hatujaingia kwa ushuhuda wao, hebu nieleze kwanza Brenda, unahisi kwamba matukio ambayo yanatukia hapa nchini Kenya yanafanya wengi kuathirika na afya ya akili?
Naam. Wakati huu hakuna makazi. People are jobless, especially the youth. So ndio naamini kuwa kukosa kazi inachangia kuzorota kwa afya ya akili ya wenzetu. Kama mimi kivyangu nimemaliza tu juzi shule, but sijapata kazi bado, nimetafuta for many, many months. But in the meantime I'm volunteering in Mind Haven and other organizations to just use my skill set and improve myself. Yeah, so it has affected me quite a lot mentally, a lot of seasons of depression, and just the societal pressure. Ukimaliza shule huku Kenya, unajua hata kama watu watakuambia kuna venye ukisha graduate wanangoja tu the next thing ni nini, kazi. Na so kuna venye una feel ni kama haudeliver, una feel ni kama uko less than when you are unemployed. So it really affects the mental health of the youth or the young people.
Kila mmoja, sivyo?
Naam.
Na wewe Tavan, unahisi kwamba sawia pamoja na wale viongozi ambao wanatuongoza, kuna swala la hawa viongozi ambao wanatuongoza pia hao afya yao ya akili imezorota. Na ukiangalia matukio mengi hivi majuzi, Gen Z walikuwa pale kwenye maandamano na wakaweza kuonyesha hisia zao, na baadaye wakarudi nyumbani ili kuweza kuwa na mtazamo tofauti, lakini bado Gen Z pale anapigwa na depression vibaya sana. Anashangaa vile vitu ambavyo tulifanya pale State House, pale Parliament bado havijafaulu. Unahisi kwamba matukio haya yanaathiri afya ya kila mmoja, hasa vijana?
Naam. Yeah, I feel like it has affected many people, the youth that is, because as she said, the community expects tunapelekwa shule na wazazi ndiposa tuweze kusoma, tupate kazi, tuwasaidie. Unapata kuna wengi wamemaliza shule lakini hawana kazi yote ya kufanya. Sasa walikuja wakaenda maandamano waki expect there will be some change, they will get some jobs, but nothing is changing, and that leads, it's affecting the country and even the productivity of the country, because many youths, in order to escape reality, they end up going to using drugs to numb the pain they are going through, the depression. And As we all know that when you're on drugs, your judgment is impaired. You cannot think well, you cannot do well. And they end up blaming the youths for not being, using drugs a lot, not being sober every time. But then they're trying to escape reality because they don't, this is an African country, and to be honest, we are a third world country. We don't like, no, people are not well, they don't know well about mental health, going to therapy. They only know to escape reality. Even love alone, and love is connected to the economy. Love is connected to the economy. I can explain that. You'll find that, let's say a person like me, I'm struggling to get whatever I'm getting, all right? And I have a lady with whom I'm trying to provide for. And the family is expecting for the lady to like give. And the lady anaona whatever I'm providing is not enough. So any person mwenye ako huko mbele na akona enough money akikam kuoffer to the lady, the lady will go to that person and I'll end up suffering. That's an heartbreak. Itani affect pia mimi. I can't blame the lady. Reason being, she also wants a good life for herself. But then it will hurt me because at that point when you're hurting, you won't understand what is going on. You understand? And I was reading some article the other day. There's a certain guy who was confessing, akasema, while in campus, I studied a lot. I got a first class honors, but now I'm at home farming. But there was some, I had fellows who never did so well, but they had connections and now they are working. So like, I feel like a lot is affecting the youth. And I think the leaders of the country should listen to whatever the youth were going to. Many of us died. They are trying to fight for freedom, for a better future, but nothing is happening. And I can promise you that instead of helping the youth, it has made it worse, because there's somebody mwenye anasema, maybe hata kuna watu walikosa kwenda kazi yao, kwenda maandamano wakidhani kutakuwa better, but then coming back wakakuwa fired. Reason being, walikosa kazi going to fight for a better future, but instead it hasn't become better. You see, so like there's a lot affecting the youth.
Kuna mahali umetaja ambapo umesema story na heartbreak, na kuna mtu alikuwa anasema kwamba kuna kuwekeza ama investment ya mapenzi ama mambo ya mahusiano ni somehow tofauti kidogo. Mtu ana invest kwa mapenzi ama mahusiano kabla ya kutafuta kazi, na iwapo atavunjwa moyo basi atapigwa na heartbreak, inamaanisha kwamba alikuwa ameinvest pabaya. Lakini tukikuja kwa swala lingine, Brenda, hebu nieleze wewe, uliniambia kwamba ulikuwa na umeathirika kidogo na afya ya akili. Kwa mtazamo wa mtazamaji ambaye anatazama sasa, hebu tueleze ilianza namna gani ukagundua kwamba mimi nina changamoto?
Kwa miaka yangu yote sikuwa najua wakati wengine napitia low season, sikuwa najua kwamba hizo ni depression, ama sikuweza kuexplain the name behind, or I could not label the name behind the emotions and the season. So this one time I was in a relationship, so umetoka tu kuongelea mambo ya heartbreak. I was in a relationship, I had invested.
Tazama alikuwa shaona hiyo.
Niliinvest sana. Nilikuwa najua with all the investment everything will work out, and I was still in campus. Kumbuke bado niko na pressure ya shule, wazazi, pressure ya kila kitu kwa society, and I was in the relationship, and then turns out the mwenye nilikuwa naye, nahusiana na yeye, alikuwa watu wanawaita narcissists, but siwezi mlabel hivyo, naweza sema tu alikuwa na hizo characters za narcissist. Kwa hivyo alikuwa very abusive emotionally, anani abuse verbally, na huwa nasema mtu akianza kukuabuse emotionally ina graduate, it can lead to physical abuse in the end. So niliamua kutoka wakati niliona mambo imekuwa mbaya. Singeweza kuvumilia because najua nilijua after that ni kupigwa na gender based violence and all those things. So when I left the relationship, in as much as mi ndo nilitoka, bado ilini affect juu nilikuwa nimeinvest a lot. So wakati wa kutoka nikashikwa na depression. Depression, nilijua je ni depression, sikuwa naweza kuamka kutoka kwa kitanda, sikuwa naweza kukula, nili lose a lot of weight.
Amekumaliza.
Walinimaliza. Lost a lot of weight. My grades in school zilikuwa zinaenda chini. Kumbuka nilikuwa nasoma, so sikuwa na perform hiyo semester yote. Actually nilianguka sana and mambo yangu tu, hata friendships zikapungua because sina hiyo energy ya ku maintain friendships. Pia nini, my work with God, it was really affected because I am a believer, and so I was not praying as much. I was not doing the things that help a believer. So yeah, that's how it affected me.
Hey.
Huoni kama ni msiba wa kujitakia?
Unajua ukiingia kwa relationships you hope for the best. Hakuna mtu anaingianga ndo atoke. So yeah.
Kuna mtu ambaye angeuliza sasa, wewe juu ilikupiga hivyo na sasa yule ambaye alikuwa heartbreak pia ilimsumbua ama yeye ako tu sawa?
Mi wanasema when you're coming out of a toxic environment, it's better to have no contact. So mambo yake sijui.
Wewe mtazamo wako ni upi? Wewe yako ilianza namna gani?
I might say, yeah, I've been through the same, not in a wide range of, naweza sema ni a wide range, but I'll just give an example. The reason niliingia kwa, actually me kukua kwa Mind Heaven, it's because I went through depression, then I conquered it and nikaona cause nimemanage, I can help other people. And it's something I had since nikiwa mdogo, but I never realized I had it in, like I needed to help people a lot. So it happened that I'm the firstborn in my family, and since around class 5 nimekuwa like the, ni kama I'm the support system of the family. I have only one sibling, that is my sister, and two parents, my mom and my dad. But then all of them, I'm the trustee of the family. My sister is in high school. Anytime she has a problem, she calls me. Ananiambia, "Hey, I'm going through this and this and this." My mom, anytime we call, we talk on a call, she will pour her heart out to me. Ananiambia, "I'm going through this and this and this and this." My dad the same way. And personally, I don't have like friends, close friends. I have friends, I have people I know, but I can't tell you like I have a person I share everything I have with. So unapata I never had a channel to channel out everything I had. So like everything ilikuwa inanikujia, it became a lot in my heart and singe handle. And also I could say I was in a certain relationship at that time, and kulikuwa na issues in the relationship and I was anxiously attached. So I won't say I was like happy happy at the time. So everything ikakuja tu ikanipata. So all that affected my grades. So pia ikachangia pia mimi. So ukapata there's a time like a whole 3 months I never I was just najifungia kwa nyumba, sitoki, and I had suicidal thoughts. Actually, I had suicidal thoughts, but hazikumanage, like I never went through it.
Mbona?
Okay, I thought about it after all. If I killed myself, I have a family that inanitegemea. I'm the support system. So if I die, maybe mimi ndajitoa kwa shida, but I leave them, watakuwa na very big gap. When I'm not there, there will be a very big gap, and I might naweza wafanya pia wakuwe depressed because hawana njia ya kutoka kwa shida yao, hawana mtu wa kuwaambia shida zenye wanapitia. Kwa hivyo pia hao, it's easy for them kukuwa depressed because mimi ndo amezoea kuniambia kila kitu, unaona. Kwa hivyo pia watakosa mtu wa kuambia vitu zao, so nikaona that is not an option. So I had to fight, and honestly, the only way I did that, sasa venye yeye anasema ilimpush away from God, personally it meant me go closer to God, and I can say that walking with God ndio ilinisaidia kukuwa the person I am today. And actually I appreciate a lot your situation of depression, because the man I was at that time and the person I am today are two different people. I learned a lot. I took lessons, and that's why the Englishmen say that experience is the best teacher. That experience taught me a lot. Taught me a lot, a lot, a lot. And even after that, I went to Nakuru High. So ndo ni realize naweza saidia watu kuongea. I went to Nakuru High for a weekend challenge. And I was given a chance. I was with Sitam Church. And we had a counseling session, and they gave me a chance to talk to the boys for 2 hours. And I stood up and talked to the boys. And after I finished, kulikuwa na counselors walikuwa around 50 and above years. They came to me and they told me, "Whatever you're doing, young boy, you're doing a very good job. Please find a platform and continue doing it." And that's when I called my friend Nganga. I told him, "I want to start a mental health thing. Do you feel like you want to join?" Then the guy told me, "I already started one. Can you join my committee?" And I was glad to join it. And that's where now we are helping the people.
Alright. Hiyo ni swali nzuri ambayo umeangazia. Kwa hakika watu ambao wanapigana na tatizo la afya ya akili huenda wakati mwingi hawajapata nafasi ya kuweza kujirudi ama kuweza kuangazia taa ile. Na ukiangalia kuna jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Brenda, unahisi kwamba ni jinsia ipi ambayo inapigwa sana na masuala ya afya ya akili?
In my own opinion, naona ni kama both genders wana experience the same. Ni venye two females are more vocal, they speak up a lot. Yeah, nafikiria tu ni ina affect kila mtu, ni venye women like to talk, they like to express themselves, and men are more reserved.
Kweli?
Yes.
Sawia?
I Think both are suffering. It's only that men know how to hide their feelings and emotions. I'll give an example. Hata tunaweza angalia kama kwa wazazi wetu, mostly ukiangalia wakati tuseme kama mzazi wako ako na shida, there's always an escape way. Anajua kama babako ni mtu wa kutumia mihadarati, mara mingi utampata the time yenye maybe anapitia through something, ama time unafaa kurudi shule kuna stress, he will tend to drink a lot. That is a way of escaping the reality. Men always have a way to escape because the society somehow doesn't allow them to showcase whatever they have or be vocal enough kuonesha kitu wanapitia. So they find an escape plan. Unaona kama mimi nilijifungia wakati huo kwa sababu sikuwa natumia mihadarati. So they find a way to, like, all of them are suffering, but the women watakuwa more vocal, so wataonekana yao itakuwa rahisi kujulikana compared to wanaume. It's hard even for you as a man. Saizi ukiwa na shida ni ngumu sana kuambia mtu mwingine niko na shida napitia. You tend to fight it on your own, right? So like utapata wanawake wako more vocal, watajulikana ni kama wanapitia, but both genders are suffering. It's only that men.
Wewe ukuongea na mtu?
Mimi sikuongea na mtu yote, niliongea tu na Mungu.
Nice. Wewe uliongea na nani?
Niongea na familia, therapist, ilibidi nimeenda therapy. Naam.
Kabisa. Kwa mtazamo wa kuweza kuongelesha watu waweze kusaidia kuweza kupona katika afya hiyo, ni nani hasa wa kuweza kuamini sana kuweza kuongelesha iwapo kuna yule ambaye anahisi kwamba mimi kiburi yangu hainiruhusu kuambia watu masaibu yangu na matatizo yangu? Unahisi nyinyi ambao mmekuwa katika changamoto hiyo na hali hiyo, ni watu kikundi kipi hasa napaswa kuweza kuwasilisha ama kuongea nao?
Naweza sema counseling psychologists ama therapists, professional counseling psychologists or therapists are more suitable kukusaidia kwa sababu wako na zile tools na wako na ethics za kukusaidia na wako na pia kitu inaitwa confidentiality. Unajua the reason why people don't speak up ni kwa sababu wanaona nikiambia huyu mtu ataenda kuambia mtu mwingine na with no time the whole estate will know my problem, right? So I believe counseling psychologists or therapists wako in place hapo kukusaidia kwa sababu pia wanaifanya like wamesomea kenye wanafanya, like they are experts in whatever they are doing, so haitakuwa tu advice tu yenye mtu anafikiria. Unajua mara mingi ukienda kwa mtu umwambie nisaidie na advice, anakuambia from their own personal experience and from their own mind, their mindset at the time. Sometimes it's not right. So a counseling psychologist might not really help you do or akwambie kenye ufanye, but anakulead u make your own decision. Yeah.
Kabisa. Na kwa mtazamo wako wewe umefikia wapi sasa hivi kulingana na afya, the mental status yako?
My mental status right now is okay. Nikirate 1 to 10, go 8. I'm grateful. Nimekuwa na systems in place sahii. Hii ilikuwa kitambo ile hiyo story ya heartbreak, so sahii
Kitambo ukiwa high school.
no, nikiwa second year. Yeah, sahii nishamaliza.
Kabisa. Sasa sijui kama utarudi kwa story ya mahusiano tena.
Naam.
Lakini wewe kwa mtazamo wako Tarzan, wewe unaweza jirate namna gani?
Personally I'm good. Mentally naweza jipea an 8 or a 9. Yeah, na pia hiyo story ya nini mahali wanafaa kwenda, one thing wanafaa kulearn, going to your friend is not the right option. So, somebody uko acquainted to, I don't think it's the right thing. Na watu wengi wanasema hawezi enda therapy kwa sababu ya pesa. Kuna organization kama hizi zetu, tuko na therapist, na pia kuna kanisa, kuna makanisa, kwa watu wenye kanisa kuna organization kama hizi zetu. Hizi si church based. Hizi tuna allow anyone can come and atasaidika, lakini kwa ambao wanaenda kanisa na unasikia huna pesa, hizo kanisa ziko na counselors and people wenye wanalipwa na kanisa kusaidia watu. Kwa hivyo ukisikia ni kama hauna pesa ya kwenda therapy, kuna other options, because many people say that siwezi enda therapy kwa sababu I don't have the money to pay for, because unapata kama session moja ni around 2 3000, that is around 1 hour. Unaona ni pesa mingi kwa mtu mwenye kama a campus student. But the other options, you can join groups like Mind Heaven and other, and you can also go to church. There are counselors. Like I said, I was in Nakuru High and we had the CITAM Church had counselors wenye walikuwa wanasaidia watoto, then they gave me a platform to talk to the people. So kumaanisha the churches have a platform and counselors to help people, na hapo hauhitaji kulipa chochote.
Mtazamaji, tumesalia tuna dakika chache tuweze kutamatisha awamu ya kwanza ya Bunge la Wenyeji. Brenda na Tarzan wametuelezea hali halisi ya safari yao ya kuweza kupona katika sekta ama Afya ya akili. Na vile vile tunapomalizia awamu hii, ningependa uweze kutueleza sasa, mimi nimeingia katika chuo kikuu ama nipo shuleni, maybe high school, na ninaumia sana na ninaona kama afya yangu ya akili inazorota. Ni namna gani ninaweza kupona kutokana na sehemu hiyo kabla sijafikia katika kiwango cha kuwa mwenda wazimu, si ndio? Hebu Tarzan tuelezee tu, kabla hujakuja kwa Brenda. Kuna mtu ambaye ako high school, kuna mtu ambaye ako chuo kikuu na masuala kama ambayo mmeangazia yanampiga sana, yeye anaweza pona namna gani? Angalia tu mtazamaji.
First thing, kitu ya kwanza ni self awareness. Ujue unafaa urealize. Many people don't realize when they are going through things and tunakuwaga in denial, but being self aware is the first and foremost. Ukuwa unajua I'm going through a hard time ama napitia kitu fulani, ndo ujue venye uta handle that. After being self aware, have systems, kuwa na systems zenye utatumia ku have systems on how you're going to fight that. If there are things you love, more so don't let yourself be idle. The moment uko idle, your mind will fight you. There's a way, your mind is the greatest weapon yenye inaweza kuangusha ama kukuinua. Avoid being idle, kwa sababu ukiwa idle hapo ndo unakuwa na overthinking. You think a lot about everything that you are going through. Try your level best to score idle. Look for things that you love doing. Don't overwork yourself. Have enough sleep. Find someone to talk to. Find someone to talk to, and don't numb the pain you are going through. Everyone goes through pain. It's a state of, it's preparation. Pain inasaidia for preparation, and numbing that, like looking, I've been talking to many youths, and ukiangalia watu wengi wenye wanatumia mihadarati, most of them ukiuliza kwa nini unatumia, wenye hawapendi watasema I'm doing it because of peer pressure. But the people who love using the drugs, it's because somebody was heartbroken, then akatumia like drugs, and at some point the pain the guy was going through ama the person ikakuwa numbed, hakusikia hiyo uchungu, so akaona this is the way to go. Don't numb the pain. That won't, hiyo itakuwa ni kama kuheal. Tukiingia kwa aspect ya kama mapenzi, kitu moja yenye anasemaga utakuja kujua wakati umeheal fully when you see your partner with somebody else and you don't feel anything, you're just happy, like you're telling the person, "I'm happy for you," and you mean it, "I'm happy for you." So kama hujafika hapo when you sober without anything, hauko sawa. So don't numb, don't try numbing the pain that you have by using drugs and anything. Just face it. Face your fears. The fear is the greatest weapon that can kill you. Face your fears. If it's pain, try handling it. Kama unasikia huwezi, look for help. And there are so many, we have partnered with so many groups zenye zinafanya mental health ya youths, and even in our group we have therapists wenye ni older than us, very old. So even if it's in marriage na unaona kama sisi wadogo hatuwezi kusaidia, we have people who are married in the group, they can still help you. So look for ways to help yourself. Have systems that can help you, good systems.
Nafikiri kwamba umeongea kuhusu jinsia ya kiume. Hebu tupate mwanadada sasa. Unahisi kwamba suluhu inatosha na suluhu gani ndio inatosha?
The solution is number one, venye amesema, accept kuwa uko na shida. Mara mingi hatusaidiki kwa sababu tuko in denial. Unaona unai brush off tu, hutaki kuiongelelea nini, but kwanza accept niko na hiyo shida. Kama ni depression, unajua una accept niko na depression. Number two, most of the time hizi shida za afya za akili huwezi jisaidia peke yako. You need external support. So look for external support. If it's your family, if it's your friends, trustworthy friends. Go for counseling if you can. Amesema kuna church counseling which are free, and even in public hospitals kuna free counseling. I also tafuta kitu unapenda kama tu mtu, kama unapenda ku work out, work out. Kama unapenda kuenda out, do something with your life. Yeah.
Alright, asante sana Brenda, asante sana Tarzan kwa mtazamo wenyu wa afya ya akili. Mpenzi mtazamaji, tumemaliza awamu ya kwanza. Tutakaporejea basi Jerry Okeno na Ng'ang'a Njuki ambaye ni founder wa Mind Haven atapata kutuelezea uhalisia wa mambo shughuli mbili tatu ambazo wanafanya kuhakikisha kwamba afya ya akili imeshughulikiwa hapa nchini Kenya na vilevile pia kwa jamii. Usiende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.